Masoko, twende masoko.
Baada ya kuifungua
Nyambaya Cargo Masoko Cup 2024.
kinachofuata ni kipigo baada ya kipigo. Huu ni msimu wa Zubaa Uchekwe, weka tuweke, kwenye hatua ya 16 bora ya Masoko Cup 2024. Ni kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu mlangoni.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
Bana, karibu sana kwenye msimu wa Masoko Cup 2024. Hawa washikaji ambao wanazungumza nao ndo kamati yenyewe. Hawa jamaa ndo wamefanya Veterinary kufika hapa walipofika sasa hivi. Niko na coach, lakini pia huyu ndo bwana coach. Bana coach bana aliwapiga Stereo, lakini juzi amewapiga washikaji wake wa pembeni hapa. Hapa japo umeingia kwa mara ya kwanza kwenye msimu.
Haya ni kwa ujumla ni upamoja wetu kama familia. Timu ujue ni familia. Kwa hiyo ina maana umoja wetu tumefanikisha hili jambo. Tumefanikisha hii mechi kushinda.
Kuanzia mwanzo kwenye mtoano mpaka kufika sasa hivi tunaenda robo finali. Timu gani ilikuchallenge sana?
Hakuna timu ambayo imetuchallenge sisi. Hakuna hata timu moja ambayo imetuchallenge. Na maana sisi kwanza tunakwenda tunachukua kabisa ubingwa moja kwa moja. Hakuna timu ambayo inaweza ikatusumbua sisi.
Mabibo wameniambia bana, ukienda kule ongea nao, waambie bana mwisho. Kwa Mabibo wamesema mwisho.
Wao Mabibo, sisi Veterinary. Tazara Veterinary. Wao Mabibo, sisi Tazara Veterinary. Sisi tunasema sisi ndio tuna ubora zaidi ya wao, hata kama walishawahi kuchukua huo ubingwa. Sisi ndio ubora, tuna ubora zaidi ya wao.
Tandika wameenda kuungana na waasi kuwasapoti, si ndio? Kwa sababu umewatoa, kuna kisasi hapa. Unasemaje hilo?
Kwenye hilo si hatuna wasiwasi. Yaani kwenye hilo hatuna wasiwasi. Ndio maana tunasema sisi mwanzo mwisho. Sisi ni familia. Hii ni timu, ni familia. La kwetu ni moja. Yaani sisi la kwetu ni hili moja. Kwamba tunapigana wote kwa pamoja, tunahakikisha tunapata ushindi. Hatuna masuala ya kutengana tengana, sio huku na kule, si bwana huyu kafanya hili. Hapana. Sisi la kwetu ni moja, na maana sisi tunahakikisha tunacheza fainali na tunachukua ubingwa.
Bilioni 10.
Tunachukua, hamna wasiwasi, tunachukua.
Bana, kocha na hana wasiwasi. Niambie mwenyekiti, katibu msaidizi wa soko la Veterinary, mashindano umeonaje?
Mashindano mazuri, kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliokuwa tumetokea kwenye mzunguko. Tumeshinda mechi ya kwanza, nakumbuka kumbukumbu mnazo, tumewapiga goli 2 3-1 Temeke Market, tukaja tukashinda mechi ya Msasani. Tumemaliza hatua ya awali. Hatua ya pili nadhani kama jana mmeshuhudia. Tumeenda Kinesi tumeshinda goli 1, goli la ushindi. Na sisi kama sisi ni wageni kwenye mashindano, lakini tuna uzoefu na mashindano. Watu wanachukua kama sisi underdog, sisi ni underdog lakini tuna watu wa mpira. Nadhani wenyewe jana wameona, na sisi tunashukuru tumemaliza mechi vizuri. Tunaomba hii draw ichezeshwe vizuri, kupangiwe na mtu yote, sisi tukachukua ushindi. Hii milioni 10 inakuja Tazara Veterinary.
Washikaji wamesema kama draw ikiwezekana mpangiwe timu ngumu.
Kwa sababu ukipata timu ngumu ndio unajifunza, ndio unajua umekutana na timu ngumu unapambana naye vizuri. Sisi yoyote atakayekuja mbele sisi tunacheza naye, wala hatuna shida na hilo kwa sababu yoyote yule.
Yoyote atakayekuja.
Kwa sababu tumejiandaa tushindane na atakayekuja tutashindana naye. Hatuna shida kwenye hilo.
Kuna washikaji wanadai kwamba mmekuja challenge lakini mwisho ni Mbagala rangi tatu. Na wenyewe wanaitaka sana. Nyie mko katikati, Mabibo wanatupa mshale, Mbagala anasema kwake, Mbagala jana naye ameshinda.
Ni kweli unajua kila mtu anaangalia mtazamo wake, lakini na sisi tulivyojiandaa tunajua lengo nini tunachokusudia. Sisi tumejiandaa vizuri na kila mtu anazungumzia kwake. Kuna kauli moja, kila mtu anawaamba ngoma anawaambia wapi anavutia kwake. Lakini sisi wenyewe tumejiandaa vizuri na tunahakikisha tunachukua ili kombe. Wala hakuna shida kwenye hilo kiongozi.
Bana Mali, mambo vipi?
Mimi nasemaje? Unajua kuna kitu kimoja cha kusema. Katika mpira huwezi kuchagua. Sema bwana mimi nataka kucheza na yule, nataka kucheza na yule. Huu ni mpira. Kwa sababu Bibo labda timu ngumu, kumbe Bibo ni mwepesi. Lakini mpira hapa kuna watu wa mpira.
Umeona? Kocha wangu namuona hapa kacheza sana mpira. Mpaka unamwona sasa hivi hapa huyu mpira ni asili yake, anaujua.
Maisha.
Umeona hiyo? Na hapa wengi wengi mpira anaujua. Ndio maana Veterinary Tazara ni timu ya watu wa mpira.
Na mashindano Masoko Cup kwenye soko lenu yameleta umoja kama masoko mengine?
Umoja ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana hapa sokoni. Kama alivyosema kocha hapa, hii ni familia. Familia moja, tuko pamoja, kitu tunafanya kwa pamoja.
Baadaye nitarudi kwa kocha kidogo kwa ajili ya mbinu. Ngoja nitembee kwa wanangu. Umesema tufanye chote lakini maiki ije.
Lazima. Lazima, hatuwezi kwa mkulungwa. Ulikuja nikakwambia kwamba hiyo hela mimi sio kwamba naitaka, nina shida nayo na nimekusurprise. Mpaka leo yani ukiachana na Kitandu kuna nani unayemjua kwenye timu yangu? Wale sasa ndo wanangu. Wale ndo nilokuambia wanangu ndo wale.
Mabibo akasema wewe na wanao ukuta mkubwa uko pale.
Nikwambie kitu. Mimi Mabibo kwangu mimi ni mtoto mdogo sana. Sana, kwa sababu kwanza mimi sidhani kama ulitegemea kama Stilio na mtia tatu. Sidhani kama ulitegemea Mbweni na mtia mbili. Mwananyamanga ambaye na shida. Okota nayo uondoke. Ila yule mtoto kaja vibaya, ticha wangu kanifundisha mpira Zagalo. Lakini nilimwomba msamaha, bwana mzee nisamee. Niko kazini.
Wampiga moja.
Nikamwambia sikufungi nyingi mzee wangu, kwa heshima yako. Kwa heshima yako mnifundisha mpira tangu unanigonga ugoko mpaka najua kuachia moja nachukua nafasi. Mimi nakutia moja tu la kiutu uzima. Nikaomba lazima mashabiki, mimi ticha namfunga moja. Moja tu. Kakoga moja kaondoka. Si umeelewa? Niletee Mabibo, niletee rangi tatu, tena rangi tatu, yani niletee rangi tatu, niletee yoyote. Kauli mbiu yangu mimi, unavokuja ndo ninavyokupokea. Si umeelewa? Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Si umeelewa kipande hicho? Alafu chengine sasa nikwambie kitu kimoja. Hii milioni 10 hela tunayo. Na hiyo hela ikija hapa sio kwamba tunaitaka. Tuna shida nayo kidogo, kuna kiafla chetu kidogo, kitafrija fulani.
Kuna party fulani.
Yaani kuna kitafrija fulani hivi.
Kwa milioni 10.
Ichaka milioni 10 hivi. Na mwenyewe utakuwepo.
Nitakuja hapa kumbe.
Stage kubwa itafungwa. Stage kubwa, ng'ombe mmoja kwa ajili ya supu tu, ng'ombe wawili kwa ajili ya pilau, ng'ombe mmoja kwa ajili ya nyama choma. Si umenielewa? Yaani ng'ombe wanne.
Hiyo ni party ya soko tu.
Nimekwambiaje? Hatujafanya tafrija miaka mingi hapa. Alafu chengine hapa nikwambie tu. Si yalivyoanza ya mashindano. Tukawaheshimu ndugu zetu Stilio na Tandika kwamba hebu anzeni nyinyi. Lakini tumeona wametuangusha. Wamezalilisha wilaya.
Nani
Tandika na mwenzie Stilio.
Stilio kapigwa jana.
Umenielewa point yangu? Ndio maana nikaamua mtu mzima mwenyewe niingie ulingoni. Nilichukua ile kombe nililete nyumbani. Haiwezekani wilaya izalilike bwana. Tuliwaacha shirikini nyinyi, au sio? Si ngoja tutulie. Lakini tumewaambia washiriki wameshindwa. Tukaona kama mmeshindwa basi ngoja tuingie wenyewe watu wazima.
Mtu mzima umeingia.
Jana Tandika nilimwambia kauli moja ya Kizalamu. Nikamwambia Zagalo, mdike mdikwe amdike miage muwawi.
Manake nini?
Mdike mdikwe amdike miage muwawi, maana yake yani mpo watu wawili porini. Kila mtu anafurushi la kuni. Wewe unaniambia mimi nikutuishe, nishakutuisha. Mimi natuishwa na nani? Kwa nilichomwambia hapa kila mtu anajituisha mwenyewe. Kila mtu ukiweza nifunge, nikiweza na kufunga. Sikuachii uniachii. Twende pale dakika 90 ziamue. Dogo wangu Prince kama unavyojua, anaga baya yani. Akiliona gari imekaa hivi tu. Yaani akiliona imekaa hivi tu. Yaani analenga pale kamba. Yaani hiyo hela yenu hiyo mkitukabidhi kule tu. Kwanza mimi nakuja kucheza finali stage nishafunga. Yule mdogo wangu namna gani mzee wa Vigoma kashalichimbia pale kama kawaida yake. Yaani nakuja kucheza finali mimi huko nishamaliza. Nakuja kuicheza finali, maandalizi huko mimi nimemaliza. Waambie ukiniletea Mbagala, ukiniletea Mabibo, ukiniletea Midisini, ukiniletea Kigogo, ukiniletea huyo Karume, ukiniletea nani?
Nimetoka Kigogo sasa hivi kuja hapa. Wanatamba sana brother.
Wanachokisema?
Hatari kwamba unajua walifungwa wakaenda paka penati wale, si ndio? Kuna simu moja inaitwa simu moja ya tukio.
Aha. Mimi ile mechi nilikuwepo uwanjani.
Unaona walikuwaje?
Ile mechi mimi nilikuwepo uwanjani, ndondokera tu.
Ndondokera
Ground, ndondokera tu. Ndondokera. Wewe mwenyewe si uliona muda wote anashambulia wewe. Asa mimi atanisumbua. Ana nani pale kunisumbua mimi?
Basi tumetisha. Oya, shekhe njoo tupige story hii. Tumete mwalimu hapa. Mwalimu vipi? Twende huku tukae huku na Kim twenzetu huku bana. Mimi niko na mwalimu hapa. Mwalimu vipi?
Shehe wangu, safi shehe wangu.
Salama.
Salama kabisa.
Za siku mingi.
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Mwalimu, hii masoko tunamalizaje?
Sasa hii mechi mwezi mechi tumeicheza jana, mechi na Kigogo ambaye anayekuja kutufuata tunacheza naye robo finali.
Finali.
Tushaicheza jana hiyo mechi.
Ukiona hivi umeona hii ishara. Hii hapa tumemaliza. Yaani ukiona tumefanya hivi.
Ishaishe.
Anko mechi tushacheza imeisha. Yaani anayekuja kunifuata mimi nishamalizana naye.
Ile shamaliza.
Nishamalizwa mechi.
Sasa unaangalia nini shekhe?
Eh?
Unaangalia nini mpaka unapiga yeye?
Mimi nenda kocha wa jana unamkumbuka?
Mechi kasimamia yule jana.
Tuzetu.
Sasa na watu watano
Kocha yuko wapi bana? Kocha mbona anikimbia kocha? Bana, kocha mwenyewe. Kocha anije klabuni mwenyewe. Bana, hizo choro zote
wachezaji.
klabuni hapa klabuni. Bana, mambo vipi?
Safi safi, mambo vipi?
Wanakuita bosi mtoto. Nimesikia hapa, nimeambiwa watu bosi mtoto. Watu sio enda wazimu shekhe. Wamekupoint wewe. Niambie, unapenda sana football eh?
Vibaya sana. Football ndio, unajua football ni burudani. Kwa hiyo vijana wanapotaka burudani, kama unaweza kusupport burudani, burudani inaendelea kama kawaida.
Na sasa hivi wanaingia robo finali, wanaendelea mbele na kila mtu ana hope kwamba ataingia finali. Wewe maoni yako?
Yaani sio kuingia fainali, ni kubeba kombe kabisa.
Milioni 10 inakuja hapa.
Milioni 10 nakuja hapa. Goli 10 nakuja hapa na ng'ombe tunamdondosha hapa, tunamla hapa hapa.
Utahakikisha hilo.
Yaani kabisa. Kwa support aina yoyote ile.
Kwa support ya aina yoyote lazima ng'ombe ije na milioni 10 ije hapa.
Kabisa.
Tajiri kasema basi hakuna kupinga. Bana, kama unamuona huyu jamaa ni mtu wa boli, au sio? Sasa kuna msemaji hapa. Msemaji tajiri lazima asifiwe shekhe. Unasemaje kuhusu tajiri?
Tajiri yetu si ana baya. Hata ukaenda kukopa atakudai kikuona akwambia mdogo wangu mimi fresh nitakulipa kesho kutwa. Tajiri yetu si ana baya. Na jamaa tukifika tukimwambia kitu anaweka maneno yake, unajua? Na hapa tuna hati tunataka tumtume akatuletee yule Pacome wa Yanga. Unajua hilo?
Unamtuma aenda kumleta Pacome?
Wa Yanga aje kufanya kazi zake. Chama chini Pacome juu, unasemaje? Tajiri nimempa kila kitu.
Mpaka namba.
Kila kitu nimempa tajiri. Hao nataka tuwapigie watu wasikia hapa hapa eh? Sisi tuna vitu na watu, nimekuwa tuna watu ndio watu wao unawaona kaka. Hatuongei maneno maneno blogeni sisi.
Au Kibu ndo yuko huku nini?
Kibudanizi kaumia. Alandi gaja na mtu wake mwingine anakuja aitwa Lionel Messi wa Tandale, unamjua?
Lionel Messi wa Tandale.
Unamjua?
Left hand.
Unamjua? Nikikuonesha nataka kuaga tu siri jamani, siri nyingi hazitakai. Ndio maana mnaingia na mabegi, sisi tunaingia na mabegi, sisi tunaingia kama tulivyo, wala kama tunaingia kibichi boy.
Bana, mtu wa boli, mtu wa boli, mtu wa boli, mtu wa
Boli bwana, wewe mtu wa boli. Wewe mtu wa boli bwana.
Mechi ya kwanza tajiri alinunua goli moja 25,000. Mechi ya pili tajiri alinunua goli moja 50,000.
Mechi ya jana imenunua 100,000.
Goli 100,000.
Pale pale uwanjani.
Robo finali.
Ananunua goli 200,000.
Wewe mtu wa boli bana.
Mimi mtu wa boli tajiri.
Bana,
Nakwambia robo finali goli moja ananunua laki hizi.
mbili.
Jana kampa mtu 100 cash.
Twende masoko, twende masoko.
Baada ya kuifungua Nyambaya Cargo Masoko Cup 2024,
Kinachofuata ni kipigo baada ya kipigo. Huu ni msimu wa Zubaa Uchekwe, weka tuweke kwenye hatua ya 16 bora Masoko Cup 2024. Ni kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu mlangoni.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
Kuna usemi mwingine unakwambiaje? Sekoda mwana mdodo adidumba mkulu anunile. Si umeelewa? Si umeelewa?
Yaani maana yake kicheko cha mtoto akimwogopi mkubwa alonuna. Ndio tulichomfanyia jana Tandika. Zagalo kocha wetu tunamheshimu. Ila jana nilimwambia Zagalo, seko na mwana mdodo hadi mdumba mkulu anunile. Yaani mimi nakucheka japo umenifundisha mpira lakini mimi nakucheka. Sisi tumeacha sasa hivi tena ule timu ana. Sasa baba yani mtoto kamwadhibu baba.
Basi mpe Chande bajeti ya milioni 10.
Chande bajeti ya milioni 10 kama tulivyopanga klabuni. Ng'ombe mmoja supu asubuhi.
Asante sana kijana wangu.
Ng'ombe wawili, hawa ng'ombe wawili pilau. Si umeelewa? Wanakuwa wangapi hao? Sasa baada ya kula supu kushiba pilau lazima tupige kishushio. Sasa wakati tunapiga kishushio,
Milioni 2
milioni 2 na blowers tunachukua mtungi, hatuchukui kreti, mtungi. Huku tunalewa, wakati tunalewa, ng'ombe mmoja kwa ajili ya nyama choma. Ukiweka hela mfukoni kesho hapa urudi. Yaani hiyo milioni 10 tukiichukua kama tunapewa bandari, akati tunakuja bandari huku stage inafungwa, Fred anaweka kisiki chini, tunakuja bandari.
Njoo njoo njoo. Njoo tumalize hii mambo. Njoo tumalize mambo. Mdogo wako amekuiva kipropaganda sasa hivi.
Ndugu yangu, kwanza habari yako. Habari yako kwanza.
Salama shekhe.
Nilikwambia siku ya kwanza nitawavesha watu vijola na nikawavesha kweli.
Kala tatu.
Siku ya pili nikawavesha tena watu vijola kweli. Sasa mtu wa juzi siku nilikamwambia Zagalo, wewe ni baba yangu na ticha wangu. Sitakuvesha vijola, nitakuvesha nini?
Mara kwanza mlibishana hapa usiku nakumbuka.
Ulikuwepo, si ndio hivyo eh? Jana nimekutana katika kupeleka jezi, si ndio? Nikamwambia wewe sitakuvesha vijola, sitakuvesha madera. Nitakuvesha kanga. Mzee wangu, yaani kama unaenda kuoga chooni. Si unaelewa vizuri eh?
Nilimwambia mzee.
Nilimwambia mzee live. Sasa nataka leo nikuonyeshe, nilikuwa nakwambia Halandi, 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 Halandi. Halandi njoo karudi kutoka Ulaya. Bwana Halandi njoo mdogo wangu.
Mlete Halandi.
Halandi njoo mdogo wangu. Yuko wapi bwana?
Mlete Halandi. Kwa wapi Halandi?
Yuko wapi mdogo wangu bwana wewe Sefu nani Halandi?
Halandi, Halandi kasepa tena Halandi. Halandi ndio huyu Halandi.
Halandi njoo kucheza mechi yake inayofuata.
Sasa hii nishikieni hivi Halandi.
Chupa lake. Eh bwana, ukisikia bwana Halandi, njoo bwana Halandi. Muona mtoto anavyoshiba, eh? Tajiri wa mabati, tajiri wa mpira mguuni. Tunaona vizuri. Huyu akipiga hapa na Mbagala Kizuiani kamba, golikipa yako tawe nani? Shauri yako weza kama tatizo. Ndio kisikia Halandi. Au unaonaje mguu kaka?
Rudia baba, rudia baba.
Eh?
Kenya.
Huyu akipiga hapa kwenda Mbagala Kizuiani kamba.
Kenya.
Huyu jamaa ana nguvu kila kitu.
Kenya. Kenya.
Mwili wa dansi kilo 128.
Kenya.
Unamwambia kitu gani kama hivi? Yoyote unamtaka wewe mlete. Yoyote unamtaka wewe. Yoyote unamtaka wewe.
Leo bana mimi nilipita Kigogo Fresh asubuhi. Wamesema wana simu ya maajabu. Utafanya unachofanya, simu moja wanamaliza.
Nani hao?
Kigogo Fresh.
Nani hao tena?
Fresh.
Sasa sikia nikwambie kitu. Kawaambie na watuma.
Wapi wanakusikia wanakucheki.
Na kutumeni na nyinyi mkawaambie.
Dunga apelekee.
Kuna mtu hapa anaitwa Captain Dunga na wapa salamu atawapelekea. Nitawagea bati moja, nitawagea mlango mmoja, nitawagea chuma cha chapati moja, nitawagea tikiti, nitawagea parachichi, nitawagea ndizi. Maana yake unajua? Nimewakosa tatu. Nimewakosa tatu nakwambia. Kawaambia watoto wadogo wao wapo stendi ya kuendelea shamba, mimi stendi ya mjini, ndio tajiri wa Dar es Salaam mzima. Na miliki mabati kila kitu. Soma pale panaitwaje? Soma pale panaitwaje?
Kajungu.
Si unaelewa vizuri? Mimi ndio tajiri wa Dar es Salaam mzima. Hao wengine wadanki danki tu.
Pasha tajiri, pasha tajiri. Tajiri ya pashi, eh?
Mama. Ai. Wewe. Mama we. Nawapa tatu salamu nakupa. Mimi sinaga maneno, ukiona nimefanya mikono yangu hivi, ushakufa.
Tumemaliza. Inshallah.
Wanakuja na kila aina mbinu, nakupokea. Si unaelewa vizuri eh?
Anapokuja.
Ndio tunavyompokea. Maaskari wenyewe Dar es Salaam wanajua sina tukipita sisi watu wanasema pisheni au hatari hao ndio kazi yao.
Jana tumesindikizwa na defender.
Nimemaliza. Alandi mpe Alandi.
Alandi, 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 njoo bana. Alandi vipi?
Matatu mwambie mimi.
Alandi niambie.
Sisi tumejipanga vizuri.
Sawa sawa mdogo wangu.
Uko sawa?
Tupo sawa kabisa. Mpira unaongea uwanjani.
Asante sana.
Kama wenyewe mnavyoona matokeo.
Imeisha hii.
Imeisha hiyo.
Imeisha na maneno mengi.
Sisi tunaitaka kombe nyumbani hapa.
Huyu anataka kuonesha uwanjani.
Viongozi wanasema wanataka mechi ngumu ngumu tu. Wewe kwa upande wako?
Fresh.
Yaani yoyote wanamuona mgumu ndo atupangie sisi.
Manchester aje. Manchester.
Yoyote.
Jana baada ya ule ushindi, mkuu wa kituo cha ng'ombe afande wetu Mudi, baada ya kusikia tu ushindi tumeshinda, akatuma defender. Tumeeskotiwa na defender kutoka kule mpaka klabuni. Hatujakaa foleni.
Na maneno yake alisema kama yafuatavyo: nakupongezeni kwa kushinda Temeke. Na barabara zote zitakupa open kwa sababu yenu nyinyi. Na foleni kweli zikaekwa pembeni. Sisi tunapita matajiri. Hata si yangu nimemaliza. Vipi bwana?
Nimemaliza.
Mimi nishamaliza. Kamwambie Bonge namtaka finali. Bonge kama finali mimi nimeingia fresh. Bonge mwambie nampa 300,000.
Natoa mfukoni mwangu. Au nikupe mpeleke sasa hivi? Sababu sisi nina hela, si matajiri bwana. Au nikupe?
Tulia, tulia, tulia bana, tulia. Tulia bana.
Sisi nina hela kaka.
Utamwaga sasa hivi hapa.
Aya, sikasema kakutuma. Mwambie yeye kazi yake kupokea miogo kuleta mjini. Mimi ndo tajiri yake napokea. Mwambie ukigofe.
Hapa ndo wanapokuja kuchukua bati.
Kivuja
Soko lao likivuja, hapa ndo wanapokuja kuchukua bati. Vibanda vao vya kuku hapa ndo wanapochukua bati. Si ile stendi yao ya magari ya nyumbani, sawa nyumbani Uzalamoni sio kesi. Mabati wanachukua hapa. Kwa hiyo tukiamua kuwapa mbovu tunawapa sisi, nzuri tunawapa sisi. Waambie hamna mwenye mtaji wa milioni 100 pale sokoni kwake. Na kama yupo atoke mbele. Hayupo mwenye mtaji wa milioni 100 kwenye soko lake.
hakuna.
Hayupo.
Yani mwenye mtaji mkubwa sana ukicheki ngapi?
Hapa milioni 100 si tumeikalia hii, uioni?
Asa kenta la miogo.
Uioni?
Bando
Njoo na milioni 100. Milioni 100 hii hapa. Hii milioni 100.
Hii hapa milioni 100 hii.
hizo tu. Hizo.
Mwambie akakuonesha yeye. Mwambie akakuonesha kama atakuonesha miogo ambaye gunia shilingi 5,000.
Bati moja hili blaza shilingi 50,000. Hesabu ziko ngapi hizi?
Milioni 100 cash.
Ipo hii hapa hii.
Hiyo hii tu.
Hii bati moja 50,000, Alaf Limited bati moja 50,000. Ziko ngapi?
Wewe pale miogo mingapi mpaka
Yaani tukimpa bando moja kenta miogo. Kenta.
Kenta, subiri kwanza.
Bando moja yeye kenta.
Subiri basi kaka. Wasema
kwa milioni 100 pale, fanya tathmini ya milioni 100 ni miogo tani ngapi?
Uzalamuni nzima achukua chumbe miogo nyaja hapa na bado hajafikisha milioni 100.
Yaani ile kauseni aimalize.
Uzalamuni mzima. Amaliza yote kwa tena njoo wewe.
Kauseni aimalize yote ang'oe yote.
We mtu wa boli, we mtu wa boli bwana, we mtu wa boli, we mtu wa boli bwana, we mtu wa boli. Na sisi ndio kiboko yao. Yoyote unamuona wewe, toka kule nilikwambia ofisini.
Yoyote.
Buka.
Yoyote unamuona wewe, mimi sitaki za timu hizi. Mimi namtaka Manchester kama anataka aje, Madrid aje, Bayern Munich aje, namnyoosha vizuri.
Simba.
Nani?
Simba.
Nampiga kama simjui na ananijua vizuri. Yule mwenye kocha wao ananijua mimi nani. Mimi mtu wa kazi bwana. Tunajua nini? Sisi watu wa boli kaka. Sio kama wao. Watu tumeona jana.
Unaona?
Tumeona jana mwenyewe.
Noma noma.
Jana ndugu yako hataka kutoa begi, begi tumelishikilia, hataka kutoa begi nikamwambia sina kama ngadu kwa ngadu mimi na wewe. Nakujua mchezo yako, unapokanyaga tunakanyaga sisi, nilikwambia toka mapema. Tuna vizuri. Wauza nyanya zinaoza. Sasa tuuzi nyanya ndugu yangu, unaona. Akioza miaka 100 hicho naambiwa. Wewe mwenyewe nyumba yako ulali bila kuweka hiyo. Au nikupe bure, nikupe moja, mtolee moja. Kaka, eh? Wewe vipi bwana? Mpe maneno. Hayo maneno nakwambia. Boli bwana.
Kwa tunamalizaje sasa? Hii tunamalizaje? Wanakucheki wanakusikiliza washikaji, tunamalizaje?
Sisi cha kusema ni kwamba tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia.
Asante mdu wangu.
Tunashukuru kwa sababu Mungu ndo kila kitu bwana. Yaani bila kutupa afya sidhani kama tungefika hapa tulipofika. Lakini pia ni ushukuru uongozi, kamati za wachezaji, kamati zingine pamoja na maginda wetu wanaotupa support, kina Mbusiro, kina Ezroni, tunawashukuru sana, wanatupa support kubwa sana, kubwa kubwa kubwa. Na imani bila hao kina Ima, mabosi wote wa mapambano wote, Mkajungu wote wanaotupa support, wakina wote, wakina Chacha, yani wote tunawashukuru.
Na vitengo vyetu vyote.
Lakini pia kikubwa zaidi niseme tu kwamba tunashukuru Channel 10 kwa hiki mlichokianzisha. Kwanza kinafanya kibiashara tunatanuka kidogo, kwa sababu kama kuna mtu alikuwa hajui kama kuna mapambano, anauza mabati au anauza hiki, matikiti, ndizi nini, na imani amejua kupitia Masoko Cup. Lakini pia hapa kuna vipaji vya kutosha.
Nini kila kitu.
Ukiangalia katika wale watoto wanaocheza, basi baadhi ya watoto ni chimbuko la hapa. Kwa na imani kucheza kwao kutaonesha, kwa sababu wanaonesha vipaji vyao na mpira haujifichi wenyewe, wanakuambia miguu ndio inaongea, sio mdomo. Si tuwaambie tu yoyote nyinyi mnayemuona huyu sisi anatufaa, nyinyi mleteni yoyote, kwa sababu Wazalamo tunakwambia mtalawanda mti wa ukae unogabule au kanwa nzengo.
Namkaribisha.
Mtalawanda mti wa ukae unogabule au kanwa nzengo.
Kwa maana gani?
Yaani maana yake dada yako hata awe mzuri kama malaika, huyo dada yako tu hawezi kuwa mkeo. Sio, umeelewa? Kidile mwali kivika cheleko cheleko na mwenye ng'anda nzengo ila gari shughuli ima.
Tumemaliza. Eh bana, Masoko Cup tumetoka Tenari hapa sasa hivi. Nafikiri kila kitu umekisikia, au sio? Tukutane uwanjani.
Twende masoko, twende masoko.
Baada ya kuifungua Nyambaya Cargo Masoko Cup 2024,
Kinachofuata ni kipigo baada ya kipigo. Huu ni msimu wa Zubaa Uchekwe, weka tuweke kwenye hatua ya 16 bora ya Masoko Cup 2024. Ni kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu mlangoni.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.